Zaidi ya wakazi 100 wa eneo ya Musenge, kata ya Mutha, katika kaunti ndogo ya Kitui Kusini wamebaki bila makazi baada ya nyumba sita za familia tofauti kuchomwa moto na kuteketezwa kabisa na watu wanaoshukiwa kuwa wafugaji wa ngamia. Wafugaji hao ambao wamekuwa wakilisha ngamia wao kwa nguvu katika eneo la Mutha linalopakana na kaunti ya Tana River na Kitui wanadaiwa kuhusika na shambulio hilo. Familia zilizoathirika zimepoteza nyumba, maghala ya chakula, nguo, pikipiki, mifugo na hata miti ya matunda. Kwa kuwa hawana makazi, wengi walilazimika kulala porini, jambo linalowaweka katika hatari zaidi. Wakazi wamelalamika na wamelaumu serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Usalama wa Ndani kwa kushindwa kushughulikia tatizo la usalama linaloendelea katika eneo hilo. Wamesema hali hiyo imewaacha wakiwa na hofu na kukata tamaa, wasijue waende wapi au waanze wapi maisha yao upya. Mmoja wa waathiriwa, Kamene Nzumbi, alisimulia jinsi amekuwa akikumbana na mara kwa mara na mashambulizi ya wafugaji wa ngamia, akisema kwamba wiki iliyopita ngamia waliingia shambani kwake na kuharibu mimea na sasa nyumba yake imeteketezwa kwa moto na mali zote kuharibiwa. Jambo Safari Media, Aida Ngile.